Okay, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, leo chinakineza darsi yitu ya at-tazkiya, chiwo cha waduwani madkhalu ahli alfiqhi wallisani ila maidani almahabbati walirfan. Na katika chiwo ichi chibarete zintu ningi. Katika chiwo ichi chibarete asli kendra. Kila chintu duniani na arkani, chibarete asli kendra za iyo tazkia. Chimagize asli kamu? Yo ni asli ya nane. Chimagize asli haba saba. Ya kandra weko muntu sahihisha aqida. Haimu mapena naambia katika asli zasi chisomeo. Ya kandra ni sahihisha aqida. Ya pili wekoni? Maana muntu sura chwa anasomesha darsi ikiwa wanafunzi wala wanakula wana faida mape. Isa misomesheze asli haba saba, nakhsulamo mape na nandikia asli moyi tu ya ibareto. Ina ya asli andika ntini katika message. Chiangali kama sitakuetoa. Abu Khalid, nawe nakasasi, huya katika darsi za tazkia we. Haya naambia asli moya yafahamiwa, andika ntini. Maana ni muhimu muntu chwaenze katika darsi kwa aina ukhagamu na ulwarakha kwa dagao na kwa jabu fulani, hata jumla moyi, sentence moyi kaandika. Isa asli haba saba, yaka akhi nkumbusha, ya kandra ni sahihisho aqida, ya pili ni nini? Shikodelele maana darsi nzima hiyo sahihisho aqida. Haina kanaambia tena. Ya pili ni muntu kwa na alyaqadha, kwa aina kashamato. Chimaiza ya tatu ni kweta toba. Ya nne ni kusabata ruhuye, muhasaba. Sasa sinakuona iyo muntu kaandika tini. Chimaiza muhasaba nini yo tena? Nne izo shikomeo. Tena washekhe wengine wakharifeni muhasaba waanze mahala mbili, wahadi muhasaba na kabla toba husulowa. Kwa hizo ni nengala, yo muntu kwa sahisha aqida, kuwa na kashamato, ni mbili. Ya tatu ni toba, ya nne ni muhasaba kwa sabata ruhuye. Ya tano ni ikhlasi, kwa ni mukhlisi muntu, kakari ikhlasi shikodele sidqi na ikhlasi farqiye. Ya sita ni muntu kwa nayo katika asaga ndrani kikhpata adabu za asaga za ndrani wa ndrani. Iyo ni nambari 6. Nambari 7 ni muntu kudegesha tabiaye. Saga so shikodelele bantu la mnane au salo chimaiza nambari ya 7 ni muntu tabiaye kudegesha, kusafisha nafsi kwa kifanya nafsi ye training, riadha. Kikhalifa nafsi, hata training katika tabia hizo sura sura. Na chidhukurile maana ya hizo tabia sura na zitu zovu za maadamu sio kulata kama kibri na ujubu. Maana hiyo ujubu muntu kutusharuye kula kintu kwa ipete menewe. Khatia ufakiri, kuwa aina kilo ashtana chintu cha mujitu mandikililo, kwa nazo ziwovu. Zote hizi ni tabia mbovu. Chidhukurile tena hizo tabia mbovu, hizo tabia za haramu, na chidhukurile tabia mbovu hizo za makruhu. Isa hizo ni saba. Ya nane ni muntu kufanya muraqaba. Isa hiyo muraqaba, hii ni ya nane ni muraqaba, na ya kenda ni mushahada. Na hii ndiyo iyo chintu vilowa iyo al-ihsan. Al-ihsan, Mtume sallallahu alaihi wasallam da uziza katika hadithi ya Jibril, hadithi al-ihsanu an ta'buda Allaha ka'annaka tarah. Ni kumaabudia mujitu kama we na mono. Isa kumaabudia mujitu kama we na mono. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Kwa aina maabudia mujitu kama we na mono, maanaye ni iyo almuraqaba, ndio yasitasomo gego. Chimaza Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiye, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ichi wantu namona mujitu, ye nakuona iwa. Iyo ndiyo vila mushahada. Isa rukni Iyo yino rukni moyi tu, rukni ya ihsani, lakini zigaba zibigi zitakodilwa gego. Maana muntu sula muabudia Mujitu kama wena mono. Icho weka kama wena mono ndio vila mushahada. Ndio icho, lakini khadiri mona fa innahu yarak, basi iwa kwa ina kuona iyo vila muraqaba. Isa hadire mtana Mujitu cheta toba, haki zote za wantu chwaizilipile, tunakubilwa chintu, haki ya kuhisabata ruhu yafanyize, maungo yedorele simeme, kila chintu chenakhsuliwa cha dini chemele tabia chemelelo, kwa sababu hiyo ni mabarsho dowazi atabu yaghlibu tatabu, muntu tabia ndiyo nguvu kuliko yaina kufanya fanyo, lakini muntu chibarsha ruhu chintu mpaka umela ada. Isa ichiwa muntu barete mtia Mujitu jisa sura hudibika chiwa aina mgafa ai sunna chimgafa fardhi wana kudibika dhahiri yake huisimeme ga amri ya Mujitu, hadibiki hata kwa aina kufanya zintu na Mujitu mfaramilio, lakini awali ya amri huwani lazima kujihada ruhuye na kudibika. Wada mashekhi au fanyo qiyamul layl husalo nidibu manzo ako wengine miaka mingi watalilo baada hapo, lakini hupenda muda usala salatu layl huwa ni kama wanafanya chintu mape kana hobi yao. Waadilo masultani kawa iwa raha yasichi nayo sala salatu leili sulokuwa wachaharibishiza kamipanga washikuze raha hiyo masultani soko wanakhsula. Basi muntu ufanye ibada ladai ndiye tunaiwo wantu awaisi kawa iwa skawalati ibada hiyo. Basi muntu chwaito sete ya iwe ina connection ina Mujitu ukhadira kiwa ruhuye icho inakuzida amu inakupungua amu icho iko yaya. Basi maadamu muko katika situation tatu, umo kwa aina kuzida amu kwa aina kuruda chinume amu kwa aina pteme mahala. Basi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu hadi kwa omtana mudaine kinendo na kendo ka Mujitu na kendo akhira hadire kwa aina nayo wuquf hasimamie maadamu ama henrambe ka amagi sura ama huwa nakuruda chinume ka amagi mbovu. Hadi dalili sio katika Qur'ani hadi liman shaa minkum an yataqaddama au yataakhar, maana muntu rasulo kenrambe na muntu sikuruda chinume katika Surat Al-Mudaththir aya 37. Basi maadamu harabtami mahala moyo hupanda ishkila tu. Hiyo ni logic tu, logic possibility maana wado al-ihtimalat al-aqliya. Logic possibility ni muntu maana kwaye huwa nakkenrambege amuna kuruda chinume amurebteme. Hizo logic possibility ni tatu logical possibilities, lakini kazalila kasharia ni mbili tu, maadamu henrambe amuruda chinume, henrambe kataa huruda chinume ka amagi mbovu za daraja ntini. Chimaliza hadithi baada hapo muntu kwa daraja hii takwa yake na muhasaba yake huwa inakugura inaingia kalbini, wanamtia Mujitu ka kalbie jisa maungoe yanamtia Mujitu yanafanya jabu sura hudora kalbie jisa muntu ona kusabatu ruhuye hudoro limile na hudoro matoye kala ajili kumtia Mujitu na kujera Mujitu kwa aina mona kalbie ziovu za ainazo. Maana maadamu cha manzo toshe ruhuye nafanya jabu sura la si jabu mbovu na ako chimaya hata chintu cha kalbini jabu mbovu kutia kalbini wanakuja namjera Mujitu na kalbie na kuna fikira jabu sura tanakutia zintu ziovu maasia za kalbi na kureptama nazo kisasi kidukorilo muntu kwa na ujibu kwa taruhuye kudara wa wantu kwa na uziwovu kwa na zo kibri zote hizo ni maasia za kalbi. Mujitu kuona kalbini kako jabu hizo kusula kujera sula kupangua muntu kalbini kako jabu hizo. Basi Mujitu hadiye Allahu ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuh, Mujitu na iwa iyo imo kalbini kinu tahadharani. Ndio Mujitu kaka Suratul Baqara aya 235. Simaliza Mujitu hadire wadharu dhahira al-ithmi wa batinah, latani dhambi ziko apparent ziko kaiwo zinakuonekana, wa batina hizo mundani, maana dhambi zimundani niyo ni za kalbi.
Takuta kuono hizo, lakini zingi tahadhar kuonekana. Na Mujitu hadire wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bidhati sudur ala ya'lamu man khalaq. Hadiye qawli yinu yanna kuhado fanye kasirri ambo fanye ni dhahiri kodhi zinu hizo. Wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bidhati sudur, chintu imuhewesini Mujitu na iwa. Ala ya'lamu man khalaqa, hadiye o muntu unzigo haisi, maana muntu takhiwowe zaidi bani o muntu kufanyizowe na kusukuza suali, maana haisi soye o muntu unzigo maslaha yote ndiye na iwo. Maana sa wantu chona shar'a mape Mujitu shikizizo khamba kakhsaniyo yo kakhsani fanya jisi katika dini yo misna tambua logic yake. Okay, we ni muntu unzila o muntu khunzigowe ndiye fanyizo iye haisi soye, kwa hiyo ni maslaha yo. Basi usulo muntu chintu ya Mujitu humambigo kwa aina kurasha na iwa ndiye khunzigo kiwa kwa ndiye khunzigo. Basi hii ndio awali ya andika ya wantu wa khususi, maana ya muraqaba hizo spisigombele ni zintu za umum hizo, maana tarfa magungoyo zintu za dhahiri, maana ni wantu muumini hizo spisigombele hizo asli. Lakini maadamu chiwaye toshize qalbie fanyize dawa hingia katika wantu muqinina ni daraja igonto wenye yaqini, maana huweto hiyo ni mtu kwa na yaqini kwa Mujitu na mnangala qalbie na mnangala ilmuye hupata yaqini na hupata kujera alhaya, kumjera Mujitu katika lahdha kila maana every moment. Baadaye kuwaye nakupatikana manzo kabla isa hiyo koni chimjera Mujitu kaka stendo za nakhfanyo isa na mjera Mujitu kaka zintu za nakhfikiro ka qalbie uhafidha qalbie kakumingia khawatirul haram, kumingia fikra za haramu ambo nia za kufanya haramu jisaye huhafidhu zigungoze na haraka za dhambi, huhafidha qalbie na zintu kumingia zintu za makruhu kumingia qalbini jisaye chahafidhu zigungoze na haraka hizo. Numa huhafidha qalbie na zintu za mazaidi, maana mtu kama tasikia daraja hiyo hata zintu za mazaidi za halali israfu hafanyi, huwa nakhtahadhara khair, badala ya kufanya israfu hiyo ya halali huwa nakufanya zintu upatwa thawabu. Na hadithi nafsi kwa aina kubaramisha baramisha ruhuye na kuodha na ruhuye yemenewe monologue jisa dorelo dhahiri yake, maana zintu cha maungoye na kufanya zintu za mazaidi. Basi hii ndio akhiri ya daraja ya muraqaba baada ya muntu kusabata ruhuye. Jisa uhadua mashekh iyo maana zuhdi ni niyo zuhdi. Azuhdu ni niyo azuhdu ni muntu kakuwaina kulata kila chintu china dhambi ambo chintu chino tanao faida. Isa hiyo zintu fanywa duniani za maadamu fanywa ni lamna tano, iko wajibu, iko wajibu, iko sunna ambo manduba doa, iko mubaha na iko makruhu na iko haramu. Wajibu ni niyo ni chintu cha muntu hupata thawabu shifanya, chilata hupata dhambi. Sunna niniyo ambo vile mandub kwenye usuliyina ni chintu shifanywa ni thawabu, chilatoa haipatoi dhambi. Mubaha niniyo ni chintu ishifanywa ambo ichilatoa taku thawabu taku dhambi. Basi mubaha mara ukadira kubadilika kupatwa thawabu ama kupatwa dhambi tegemea nia ya mtu tu kalbini kake. Hizi ni tatu so wajibu, sunna na mubaha. Ingine iko makruhu. Makruhu ni chintu ishifanywa haipatowi dhambi, ichilatoa hupatwa thawabu, ichilatoa makruhu. Basi ya tano ni haramu. Haramu ishifanywa hupatwa dhambi, ichilatoa hupatwa thawabu, lakini cha muntu lasi haramu kali ajili ya Mujitu ndio hupatwa thawabu. Chilata haramu kwa sababu mape ingine taku thawabu. Na ziko jawabu nyingi tarfa muntu kulata haramu ahkamuze. Isa zintu hizi ni stano muntu na uzuhdi. Zuhdi ni niyo? Zuhdi hufanya zintu za wajibu na zintu za sunna. Haramu hafanyi na makruhu hafanyi, mubaha hufanya iyo necessary tu minimum, maana iyo haihitajo kama kuja isa kuja ya kutosha kugaga Hata kuwa halali zaidi kuja haji ningi kikuta. Hiyo ndio maana zuhudi. Lakini iko chintu chingine vila wara. Wara ni muntu hulato haramu na makruhu bas, mubaha na wajibu na sunna hufanya. Hiyo ni wara. Isa farqi ya wara na zuhd hukhafana tarfa iyo zintu za mubaha tu. Au wenye zuhdi mubaha hufanya iyo minimum ya wahitaji tu, hafanyi mazaidi. Chimaliza iyo muraqaba isa ikome daraja iyo, daraja muraqaba ikome hapo. Chimaliza shtakinendra mbele baada mtu kwa daraja muraqaba, basi huwa na kudarata zaidi kufanya jawabu ya haki na ilmu yaqini na ainu yaqini na haqu yaqini kama shia ya mujitu na tawfiq. Isa nini ilmu yaqini na ainu yaqini na haqu yaqini? Ilmu yaqini ni mtu kuona chintu kuona hakika. Hadi Ibn Qayyim dhukurile muntu chwaina silahpata yaqini ina daraja ntatu. Daraja kandra ni ilmu yaqini, ya pili ni ainu yaqini, ya tatu ni haqul yaqini. Iyo ya kandra ni ilmu yaqini. Ilmu yaqini maana ni muntu kamina shikamili chwaye amini chintu bila kwa na shaka ambo shubha, ni kama muntu isakiwa kwa janna yiko. Ya pili ainul yaqini, muntu chwaye cho chintu chaye aminiu kwa wene. Isa ndio farqi ya muntu kiwa na kuona. Isa ilmu yaqini ni muntu kwa kasize chintu, ainul yaqini kwa wene. Ya tatu haqqul yaqini, muntu kwa chintu darile ba. Yo haqqul yaqini ni kwa chintu muntu na kudara ba, maana kukharibu icho muntu inge janani, hapo itakuwa ni haqqul yaqini. Icho ai wene mudaina pe kwa janani itakuwa ni ainul yaqini. Basi katika dunia wantu wamo katika ilmu yaqini na mudawo watakendro simi kwa qiyama itakuwa ni ainul yaqini, na mudawo takingiwa malawo na kingiwa itakuwa ni haqqul yaqini. Basi hii ndiyo muraqaba yasi shikodelelo isi kinasulek kodega almushahada. Almushahada ni daraja nyingine, maana mtu kama daraja kwaekana na muno mujitu an ta'budu Allah kaanaka tarahu, maana mtu simamililo ya wadhifa ya ilmu ya sharia ikamilishiwa fitra yake akhirize kwa maana fahamige hiyo ilmu ka akhirize nafanya amali kadhahiri jisaina kuonelowa nafanya amali sura kama ungoe hata baratilile mele adai numa nakhusime haki ya muraqaba katika qalbiye, maana qalbiye safishize nafanya jabu sura mtia mujitu tana maasa mujitu kwa qalbi, basi itakhsao kukamilisha hiyo ruhu yake. Basi mujitu tamfungulila hiyo ni chintu mujitu wafungulo wantu almuhibbina awatana humpendo wanaoshoki na mujitu wanakhsulo kwa karibu na mujitu masku na muntu wanakhfikirila jawabu hiyo ya mujitu jisa muntu mwenye ilmu hufikirilo kaenda kusoma ilmu. Basi muntu chikoma chinarandika hiyo katika kufanya haki hiyo ya muhasaba na muraqaba na takwa yake tangu kadhahiri na kabatini ishipatikana na kalbia chiwa safi na uzuhudi kamili, hapo ndio hutarajua muntu mujitu kwaye namfanya tadaruki kwaye na mkomeza daraja kumonya nota za ilmu, maana nota za kumewa mujitu na mezi wa tauhidi, akmaru tauhidi, mezawego ya tauhidi na mezaiwa ya maarifa. Hii ni maana ni kama metaphor, maana balagha chinakuwa kama jazi. Basi ndo daraja hiyo su kwao ni fixed. Muntu kumewa mujitu intanao mahala fixed kwa kome kamili kila wakati ukadira kuzida. Iyo mashahidi isa ziko daraja ntatu yakanda kumewa mujitu katika stendoze na katika sifuze kumiwa fi af'alihi wa ma'rifatihi fi sifatihi na kwa chimaiza kumiwa mujitu tu kumiwa kaizo maana kumiwa kastendoze na sifuze. Ya kanda ni muntu kufunguliwa kalbi fikira katika neema za mujitu, funguliwa kalbi fikirila neema za mujitu.
Zaya kufanyigizo maana kana isa fikir la fi malakuti samawati wama khalaqa Allahu min shay'in, izo maana fikir la malakuti ya kuzimu, iwa, mezi, nota inendo izo, mipepo, bahari zinakupigano. Ichiwaye fikiraye ingia katika jabu zote kafikirila stendo za Mujitu, maana zintu unzigo. Iyo ndio vile maana kumiwa Mujitu ka stendo ze, maana zintu zunzila makhluku lamna kalamna Mujitu unzigo makhluku kwa ana fikirila. Ya pili kiwa sifu za Mujitu, na iyo nayo huwa qalbi inafikirila sharia ya Mujitu, na kusoma Qur'ani na kuangala Mujitu faramigeni, Mujitu rebegeni, fikirila kuangala hikma zimunranike, wa'di na wa'idi. Wa'di maana ni Mujitu kukwashtele balani zintu zisura, wa'idi Mujitu shtele balani kichi iqaba chwasi kinafanya mbovu. Basi qalbi chingia hapo, chingia katika maana hizo, huona mashhadul fuqiyya, huona kwa Mujitu ko iuke, maana ko mahala iwe iwitu, huona yaqini kwa hii ishkile ka Mujitu al-ali fawqa kulli shay'in ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mujitu uko igu ishkizi ndiye iga kila chintu mishkize mtume wahi hii. Chwana fikir la Qur'ani na sharia ya Mujitu jisa sura takuona kwao ni kamige na takiwa chintu ichi hai ila ka igu. Bas hii ndio vile mashhad al-ilahiyya. Ya kara vile rububiyya, na qalbi usulua kwayo inafunguka kuhisa kwa Mujitu konaye, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, takuona kwa Mujitu kowete makhluquye ka ilmuye na makasoye na kuonake. Hiyo ndio vile mashhadul ma'iyya, maana kwa muntu na kuhisa sifu za Mujitu mpaka na kuhisa Mujitu maana yawe nafanya na kukasa na kuona. Ya tatu almarifatu alkulliya, kulliya jamia, kiwa zote hizo maana ya maina ya Mujitu na sifu ze. Hiyo ndio mashhadul jam'i, maana kumanganyize maina ya Mujitu na sifu ze kwa wene kiziwa maana ze. Na daraja hii ni daraja nkuu, muntu koma daraja kwaye huwa na kuona nuru za mahaba ya Mujitu khasa, na huruzukuwa fana na baqa. Kilima zingine hizi ni more big terminology, hizi su muhimu zaidi hapa. Basi muntu hudadamisho nuru hii, basi dhoqa nafas mara moja tu chidadamisha takuwa we takuhiwa taka Mujitu, na ichiwawe dadamishize iyo nuru ya Mujitu hisize saa ambon saa mabigi, basi takuwa kama asharibu haqqan, kama nego iyo daraja iyo. Na muntu daiman huo uhiso jisiyo, basi huwa ni daraja nkuu kwa muntu ikusile, ni kama muntu ikusile kuna chintu. Na daraja hiyo Mujitu chinamnomba na shikomeze maana ye katika shauqi na mahaba na kuhisa wahage na Mujitu, kuhisa karibu naye na zintu ningi kapo. Isa muntu kama katika mashhadi hii huwa nayo maana huwa daraja almushahada, kila wakati uhisa kwa Mujitu ni kama namuno Mujitu hiswe. Hapo huwa mtana wa Mujitu na kwa daraja ya waliyi. Kalbia hushikamana na Mujitu bila kutindika. Basi hupata chigawagi chisura ka maana atamasuku bilurwati alwuthqa, muntu shika chige cha kashama wadoa. Maana dani faman yu'min billahi faman yakfur, sorry. La ikraha fi ddini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa. Basi usulua muntu kufanya amali akapata koma daraja za igu. Mujitu hadi limithli hadha falyamalil amilun, mfano wa uyu wanafanye amali wenye amali. Na kumujitu hadi falyatanafasil mutanafisuna, wantu wanashindamane katika dini, kila mukufanya zaidi. Lakini maal asafi shadidi si chiko kushindamana katika jawabu za dunia. Muntu fulani na ume pesa mingi wena kushindamana naye na kwa dami tasa sikumkoma fulani. Muntu fulani na mijumba mingi weta kuhada Hasa mi sikukoma mahala mi sho mi kupata mijumba kama mtu uje hasa sikukoma mahala mi muntu fulani na wana wingi takwada mi nashindamana naye kila chintu una mishahada mingi shindamana naye zo zintu izo hata kupata duniani hisi sitakanta sikukamu shipata hisi weta kesho kama uko chintu icho kumanfaata nacho ichiwa akhira na kitegeza tukudarabata ayi munti khadara kufa wote usuluwa kukumbusha ruhu zitu si lakini chwaski nafakati ya dunia china maasa mujitu china kupata maga haramu basi chiwe kwa ntakugaranti kwa maga au shtakistarehea hata ayo maga hagagi ba maga hagagi behisi nakufalini su muhimu akhira muntu praga magi kiasi yaye takadro khupitiga yaye nakihtajo lakini haisului kudhiisha akhira kwa duniani tajiri akhira kwa maskini sio mujitu hadi falyatanafasil mutanafisuna inashindamana noa chimaza adige fadlullahi yutihi man yashau wallahu dhul fadli alazim fadhila za mujitu aina sulu humpa ndiye mwenye fadhili nkuu na izi ni asli kendraze zima asli kendra zimagizo na suluku nzima iyo ya hado tazkia muntu kusafisha ruhuye ni iyo ndio ni kubaratoa usuli izi kendraze. Sufyan hadiye innama hurimu lwusula bitadyi'i lusuli. Sufyan ni huyu Sufyan Ath-Thawri ni katika mashekh wakuu naye zamani za Imamu Shafi'i wawagiko na ni wantu maana ilmu yao ni kana maimamu awanewe na madhhabu naye kanafsie lakini madhhabuye intakandikuwa shikamili naye hujuza kurashoa lakini madhhabu awanewe ndio madhhabu yao iko manganyiza shikamili chimaiza hadige maana inama hurima alwusula bitadyi'i alusuli ay daraja ay mahala yawe nasuluh koma lazima kubarata usuli ya zintu maana izo za main pillars zake basi shifahamie usuli chahafidhoa muntu hukoma ziseo za mazaidi maana ni kama za mazaidi mape ziseo habasaba shekhi kabigo lakini muhimu hizi ni usuli kiendrazi zasijisomego na hizo za mazaidi hizo sio muhimu zaidi jisio lakini kudhukura genda fusuli mape stile kanda ati muntu kuhafidha mizaji maana muntu kuhafidha mizaji ni kama iyo tempa yake kiza kila mpaka kiza kuwa duna mfano isa hadie muntu kiza kikuta zaidi iyo hafidha mizaji maana kiza kikuta zaidi wala kiza kulata ruhi kaandaga zaidi kuwa kati na kati maana katika muntu kuneemata paka kikuta ambao kana muntu kwa aina kuathirika maana baina at-tana'umi wat-taqashufi watajarrudi watasabbubi kila chintu duniani hodo iko there is a sweet spot between two extremes kila chintu ziko extreme mbili yo usula kumerwa sweet spot na hiyo sweet spot it doesn't have to be right in the middle it can be slightly to the left or slightly to the right wa muntu anasula kujariba kumera hiyo mahala sweet spot iko isa ni jisio maana isa iko nga isa kwa atajarrudi wa tasabbubi nao ni extreme mbili. Atajarrudi maana ni muntu kila chintu mletea mujitu tu kisafanya ba asbabu maana itampatro kisafikiri laba hiyo haisilobi hiyo ni extreme. Iko ingine atasabubu kila chintu kumera sababu tu maana chita shkhadra cha mlaza na kumera midda wajabu shkhadra na kumera khsaidoa ka wantu kila chintu na kumera ka akhirize tanakumbuka ba mujitu hiyo nayo haipendowi nasula chintu kati na kati maana mtawakale mujitu mnombe mujitu numa na asbabu za dunia husulua kufanyoa isa wantu chona dibu shkhadaraya kapapu wapiga wantu simu mfanyeni dibu hii nijisai mara tishpatra fakataka madaktari lakini manzo hakumbuki mnomba mujitu usula manzo muntu mnomba mujitu takala mujitu chimeza na kadaktari nao kendra kwao mbigize fanyize na baadhi ya wantu jisao hini ndo ningi maana ka ibada hofisha ruhuye kaandaga wafanya ibada ka udafarata masku hiyo extreme hiyo sula kubalance muntu mara hulata asbabu zote huwa mizaji hiyo huitozee balance sio ni jisio isa hata kurile mfano ati kuja sura ni kuja mafuta ntamu mingi wala ntamu haba isa hiyo maana tena ni madaktari wa zamani isa ni suala tena madaktari winu inshallah.
Basi nahadie na reptame zintu hugeto sauda. Isa tena iyo ni nao ni jabu za daktari, lakini za zamani hizi zile gambe hata kwa mfano waito meo zintu hugeto maradhi hadini kujua mandra nkavu hadi iyo hueta hangamiza mizaji mandra kavu mane na hupate nguvu. Na almuhimu usuli kenda zimalizi za mazadi hata so shitake zimalizusi shitakanza chiu jingine inshallah katika mara nyingine, lakini za kudaraka wangangu fasli ya pili hadi muntu keepuka kudangamana na wantu hadi al ahdath. Isa maana ningi hii inakodhegani muntu kudora matoe keza kuangalangala zintu zitamundroshosha hawaye inakuwa dojisio na maana fanya wenza wa sura na sende kudangamana na tena jisayo hutahadharu wenye ije hata wabli katika kudangamana na wabli wengine au sura zao ni zisura lakini haziwalawe ndrevu au nao hasuloi kuangala angaloa na watu wengi hankukasa ni lakini zimu kurkaziwo wabli haziwalawe ndrevu na sura zao ni sura wabli wenza wao hata hawasuloi kuangala angala kwa peke peke matu ni hatari. Basi ingine hadi khtalia sunna ya mtume, muntu sura khtalia sunna ya mtume kubarata jawabu hayo ya mtume jisaye pisigo jisaye shikanto na wakewe na masahaba ye jisaye chigago tabia ye chijai chinai adhkari ze mdachi chipatodibu tahajudi yake jisaye chipiko mtumino jisaye chifanya tahara. Basi najaribe kumkopi mtume jisa mtasawarilo pitia sira nzima ina miujiza ina kila chintu. Mujitu hadi qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, jana mpenda mujitu nrashanimi mujitu takimpenda. Na ingine hadi nambari yani hadi isikugafe wirdi masku akhiri thuluthi akhiri ya masku isikugafe wirdi, maana wakati mujitu shikilo katika sama dunia isikugafe wirdi, maana kusoma Qur'ani kufanya ibada hata rakaa mbili takhadira, maana muntu ana safanya salatu leila khadiri nasale baada la tu nasale witri manzo nanze chimaiza baada ya witri yake na ragisha pamoja mpaka nakomeza masiku kati ambao nakomeza kharba fijiri. Okay, ingine nambari ya tano kwa daima muntu kwa aina kuhisa kwa aina mahitaja mujitu kumtawakuli daima mkumbuka mujitu na wakati udibu haisulowi kakwaye na daima na kuhitaja wantu. Hata Sahal ni katika mashekhe wa zamani ko mashekhe wana iwo tazkia hadi ala qadri ma'rifati al-ibtila yakunu al-iltija'u, jisawe na tafahamu iyo ibtila kwa mujitu kutekera ibtila, basi kwa kwawe na kumera refuge kwa mujitu itakuwa lamna ilo ila qadri iyo itakuwa isa. Na hiyo ndio abudiyatul qayyum, maana mujitu safanyza abudia ni lamna hiyo. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam hadani ya muqallib alqulubi ambapo chada ya musarrif alqulubi, ewe ubadilu qalbi sarrif qalbi ala ta'atik, sarrif qalbi ala ta'atika, badila ya qalbi ya taa yako, ambapo chada au qallib qalbi ala ta'atika, maana qalbi daima hubadilika haikanti mahala moyo. So kwamba mujitu ya muqallib alqulubi qallib qalbi ala ta'atika, ndio badilo qalbi igadishe ikeze mahala taa yako. Basi na hii ndiyo itakuwa akhiri ya chiwo ichi chimalize inshallah itakungala.